Naomba hata wewe uliyetumwa kufanya fujo unisikilize kwanza nikimaliza hoja zangu, alafu nitakuruhusu ufanye fujo na kukupa akili ili ukifanya fujo ufanye fujo ukiwa informed, ukiwa na taarifa. Na ni bahati mbaya sana kwamba naomba nianze na hii quote maarufu sana ya Stephen Biko, mpigania haki wa watu weusi kule Afrika Kusini. Alisema kwa Kizungu na nitatafsiri kwa Kiswahili kwamba the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha kubwa na nzuri anayotumia dhalimu kukudhulumu wewe ni akili yako au ni ubongo wako. Tunaelewana vizuri? Nani katika nchi hii hajui kwamba nchi hii ni tajiri? Nani hajui hivyo? Kuna mtu hajui hivyo? Nataka niwaulize swali la pili. Haya mnayoishi maisha ya kupewa shilingi 2000 mkafanye fujo, ndio maisha aliyowawekea Mwenyezi Mungu? Sasa mnisikilize niwaambie mnavyotumiwa na mnavyofanywa maskini ili muwe maskini wawatumie zaidi. Nisikilize nimalize. Tumekuja kwenu kwa lengo zuri tu moja la kuleta operation yetu ya chama inayoitwa No Reforms No Election. Uongo kweli? Na CCM wanaruhusiwa na wao, kwa sababu kote tulikopita na wao wameruhusu kupita. Wajibu. Uongo kweli? Wajibu kwa nini watu hawana maji? Wajibu kwa nini wananchi hawana kazi? Wajibu kwa nini dhahabu zetu zinachukuliwa na Wachina mnabaki maskini? Wajibu kwa nini wanauza bandari zetu kwa Waarabu? Wajibu kwa nini wanagawa viwanja vyetu vya ndege kwa Waarabu? Wajibu kwa nini Wachina wanapewa mali zetu wakati nyie mnabaki maskini? Si ndio ustaarabu huo? Hoja haipigwi rungu. Hoja inajibiwa kwa hoja nyingine. Hoja haipigwi nyundo. Ukiona mtu ameshindwa hoja, anaanza kurusha mawe kwenye mkutano, hastahili kuongoza hata kitongoji. Sasa kama huyu naambiwa ni mwenyekiti wa kitongoji, ndio maana lazima tuseme no reforms, kwa sababu hawa makenge kama huyu, samahani kwa hilo jina, CCM walitumia hilo jina kuita watu kenge. Unawezaje kutumwa kuja kufanya mkutano huu wote fujo, watu wote hawa, halafu nyie mko wawili? Si unataka watu wakuumize? Sasa matokeo yake watu wameumia. Na bahati mbaya sana, sisi tuliandika barua polisi, OCD alikuwa na taarifa, na asubuhi mimi nimepata taarifa wakiwa kwenye kikao kwamba wanapanga kuja kufanya fujo kwenye mkutano. Watu wangu nikawaambia, wakampigia OCD simu kwamba OCD, kuna mipango inapangwa, kwa sababu iko hivi. Wao mara ya kwanza tulipoanzisha hiyo operation walijua Watanzania wataiunga mkono. Tukaanza kanda ya kusini, kanda ya nyanda za juu kusini, tukaenda Mbeya, tukaenda Iringa, tukaenda Njombe, tukaenda Sumbawanga, tukamaliza. Watu wanajitokeza. Tukaenda kusini, tulipowagonga Lindi na Mtwara, tulipofika wapi kule Songea, maji yakazidi shingo, wakamkamata Tundu Lissu wakamweka ndani. Na wakakaa kwenye kikao wakasema tukimkamata Tundu Lissu Chadema ndio imefanya nini? Kumbe hawajui, walikamata rungu wakaacha SMG nje. Uongo kweli? Walipomweka Lissu ndani, sisi tukakaa kwenye kikao tukasema wamemkamata mwenyekiti wetu. Sasa Mnyika alikuwa kwenye timu ya mafunzo, tukaita kikao cha kamati kuu. Mnyika ongoza timu nyingine na mimi naendelea na timu yangu. Tukaanza kanda ya Ziwa, tukaenda Kagera, tukaenda Geita, tukaenda Mwanza, tukaenda Simiyu, tukaenda Shinyanga, tukaenda Mara, tukamaliza. Tukabreki kidogo, tukarudi kwenye kesi ya mwenyekiti. Tukaanza nao juzi Morogoro.
Tumewagonga Morogoro, tukafika Dodoma ambayo ilikuwa inaitwa ngome ya CCM, wakajitokeza watu kama siafu haijawahi kujitokeza, na wakachanga kwenye mkutano milioni 2,700,000. Wakachanganyikiwa, wakafuta ruzuku ya chama, wakasema hawatambui viongozi wetu. Jana tukaingia Singida, tukawagonga vibaya sana Singida. Leo wamebuni mbinu mpya ya kutuma watu wafanye fujo. Sasa Mheshimiwa Samia, mnataka kuchochea machafuko. Watanzania hawatakubali mikutano yao ya kupelekewa elimu izuiliwe na wahuni. Na kokote mliko Watanzania, chukueni hatua ya kudhibiti hawa wahuni kwenye mikutano. Kama polisi hawatafanya hiyo kazi, wananchi watafanya hiyo kazi. Watalinda viongozi wao, watalinda chama chao. Tunachotaka turuhusiwe tufanye kazi kama ambavyo wengine wanafanya, tufanye mikutano kama wengine wanavyofanya. Ndugu zangu wa Igunga, kwa nini tumekuja kwenu na tunazungumza kuhusu uchaguzi? Nilikuwa hapa mwaka 2012. Ilikuwa 2012 au 10 na ngapi? 11, wakati tunampigania Joseph Mwandu Kashindie awe mbunge. Naijua Igunga. Najua kila kitongoji cha Igunga. Ninajua nchi hii. Kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Hii nchi inaongozwa kwa propaganda. Tusipofafanua vizuri, watakuja wawaambieni kwamba hawa ni wabinafsi wanazungumza kuhusu uchaguzi tu kwa sababu wana uchu wa madaraka. Si wanasema hivi kwamba sisi ambao hatujawahi kuingia madarakani hata siku moja tuna uchu wa madaraka. CCM ambao wamekaa miaka 63 eti wao hawana uchu wa madaraka. Na wazungu wanasema hivi, you cannot teach an old dog new techniques. Huwezi kufundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. CCM ni mbwa mzee amechoka, hawezi kufundishwa mbinu mpya za kuwinda. Uongo kweli? Kwa tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni maisha yenu. Uchaguzi ni nini? Ni maisha yenu. Uchaguzi ndio kila kitu. Wakenya wana msemo unasema, siasa mbaya, maisha mbaya. Tunaelewana vizuri? Sasa nitawaeleza ili muelewe umuhimu wa uchaguzi kwenye maisha yenu ni nini. Hii hapa ni katiba ya nchi. Mimi nitawasomea na kueleza kuhusu kwenye vifungu vya katiba. Ibara ya 8 ya katiba hii inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Narudia, serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa nani? Kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali, lengo itakuwa ni ustawi wa wananchi. Katiba inasema hiyo serikali mlioiweka ambayo inapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwenu, lengo lake kuu itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Kifungu cha 9 nitasoma alafu nitafafanua. Lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au kwa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa za ujamaa na kujitegemea, ambayo inasisitiza utekelezaji wa misingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa, nini? Utajiri wa taifa unaendelezwa. La kwanza unafanya nini? Unahifadhiwa Na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Kwamba matumizi ya utajiri wa nchi yetu yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Kwamba utajiri wa nchi yetu yataelekezwa kwenye kuondoa ujinga, maradhi na umaskini kwa wananchi. Sasa kwa nini katiba inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote? Kwamba badala ya sisi wote nchi nzima hii tuwe marais, haiwezekani. Hakuna mtu atakuwa anaagiza mwingine, hakuna mtu atakuwa anasikiliza mwingine. Kwa hiyo tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu, kwa niaba awe kiongozi. B inasema kuhusu wabunge kwamba badala ya wananchi wa Igunga, wananchi wa Tarime, wananchi wa Nzega, wananchi wa Dar es Salaam, ubunge na kile eneo, twende bungeni tukajiwakilishe. Wewe ukaseme kuhusu bei ya pamba, wewe ukaseme kuhusu mchele, wewe ukaseme kuhusu barabara ya Mbutu, ukaseme kuhusu shule. Hakuna ukumbi wa kututosha wote kukaa. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni na akafanye kazi ngapi? Tatu. Kazi ngapi? Kazi ya mbunge ni kazi ngapi? Moja, kutunga sheria. Kufanya nini? Mbili, kuiwajibisha serikali. Kufanya nini? Tatu, kukuwakilisha wewe. Kazi ya mbunge ni uwakilishi, uwajibishaji wa serikali na kutunga sheria. Sheria za aina gani? Sheria nzuri ambazo zinafanya maisha yako yawe bora zaidi, kuondoa kodi kwako ziwe chache ili unufaike, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wako. Mbunge kwa kizungu tunasema taxpayer representative. Sema taxpayer representative, mwakilishi wa mlipa kodi. Tunaelewana vizuri? Ili awepo, unapolipa kodi yako, aangalie kodi yako inatumika vizuri, kukuletea walimu, kukuletea maji, kukuletea barabara. Na ikitaka kutumika vibaya, mbunge aiwajibishe serikali. Cha pili, atunge sheria, sheria nzuri, sio sheria yoyote, kwa sababu hata wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Hiyo ilikuwa sheria nzuri? Na ukikataa kuuzwa, umevunjwa sheria, unakamatwa kwamba kwa nini wewe umekataa kuuzwa au kwa nini umekataa kununuliwa.